Kwenye hii series nimecheza kama Latifa. Latifa ni msichana mpole kwanza, lakini ni msichana ambaye amepitia mengi, yani matatizo yani mengi, lakini pia ni msichana ambaye anapenda sana marafiki zake, anawajali, lakini pia ni mtu ambaye anachukia wanaume kwenye series.
Okay. Kipi kimekuvutia? Maana umesema hapo unajali rafiki zako, mpole, lakini unachukia sana wanaume. Nataka uniambie kipi kilikuvutia kwenye story, kwenye hizo nafasi ambazo umezitaja hapa?
Kilichonivutia kati ya
Kupenda marafiki, upole, kuchukia wanaume, zote hizo wakati unacheza. Kipi kilikuvutia katika hizo nafasi ambazo ulikuwa unacheza na vitu kama hivyo?
kuhusiana na kupenda marafiki zangu, that's me in real life. Nawapenda sana marafiki zangu na huwa nawajali. Disappointments zipo, lakini that's just me. Yeah.
Sawa, so kwa sababu ni mara ya kwanza umecheza humu, ukuwahi hata siku moja pengine kuonekana katika tamthilia yoyote wala movie. Huu mchongo ulipataje? Nataka uniambie, na ikawaje rahisi pengine kukubali na ukacheza?
Nilipigiwa simu na director Cherehani. Alinipigia simu akanielezea, lakini ni sikuelewa vizuri kwenye simu, so I had to go kwenye ofisi kumeet naye anielezee, then ndo hatua zingine zikafuata. I was interested, that's why nilikubali.
Alikwambia pengine kwako ameona nini? Alipenda muonekano au kitu gani ambacho kilimvutia mpaka akasema huyu mrembo ni muone kwenye tamthilia yangu?
Ni director ujue, kwa hiyo ana jicho la kuona, anajua kuchagua. Maybe through my posts maybe ama challenges ninazofanya labda TikTok au wapi, akaona labda muonekano wangu labda na the way inafanya zile vitu, maybe akaona kwamba na fit. So I think that's the reason.
Sasa alipokuambia uliamini kwamba kweli naweza, au ukasema da, sasa mbona kama vile nimepewa mtihani mkubwa sana, nitaweza kuigiza kweli?
At first nilikuwa na doubt, like nilikuwa najiona kama sitaweza, naona kama of course kama kamera mbele yako na watu wengi afu unaambiwa ufanye kitu, it's very hard for the first time and it's very very hard, but wow, yeye Cherehani na baadhi ya waigizaji wenzangu na watu wote waliokuwa nyuma ya kamera walikuwa wakinipa, yani wanani cheer up like you can do it, nikifanya kitu, so nikapata ile courage na ndio maana maybe nimefanya vizuri. Yeah.
So kuanzia sasa umeipenda filamu na ndio utaifanya sasa kwenye maisha yako hivyo, tukuone kila siku unaigiza, au ndo baada ya Twisted tunaacha?
Mungu atasaidia, nitaendelea.
Mbona kinyonge sasa? Hebu tuahidi, watu wanaangalia sasa hivi wakupokee mazima kwenye industry ya filamu Tanzania, au baada ya Twisted basi tunaacha sie?
Ni mipango ya Mungu, lakini naomba wanipokee. Yes.
Jamani, damchanga hiyo hapo imekuja, tumpokee. So mule ndani wewe bwana unachukia wanaume kweli kweli. Kwa nini? Hebu tuibie siri kwanza.
Umeangalia episode 1?
Nimeangalia kidogo lakini sikumaliza, nilikuwa nafanya interview na wengine nikashindwa kuona kule mwisho mwisho.
Aha, so the story is mimi nilikuwa naishi kwetu and yani mimi kuchukia wanaume imekuja kwa sababu nilibakwa kwenye story. I was raped na nikapata mimba, nikazaa mtoto, lakini mtoto nilimwacha kijijini, then nikaenda mjini kutafuta maisha. Yeah. But pia sikuwa namjua mama yangu, nimekuja kumjua mama yangu very late, nitaona kwenye episode za mbele huko. Yeah.
So kutokea hapo sasa bwana, wanaume na wewe kawa kama vile maji na mafuta.
Ndio, lakini sikuwa na namna.
Kwenye maisha ya kawaida wanaume ni watu aina gani kwako? Kwenye maisha ya kawaida sisi wanaume ni watu aina gani?
Ni watu kama sisi tu. Jinsia.
Huwachukii, hakuna ambacho pekee kitakufanya. Maana kuna wengine wanasema wanaume mbwa tu, unajua zile hizo zinatokea kwa baadhi ya warembo mjini. Kwako wewe unamzungumziaje kiumbe huyu mwanaume?
Siwezi kumzungumzia kwa namna mbaya, au ni watu ambao ukijua kuishi naye unaishi tu naye vizuri, so siwezi kuwazungumzia kwa ubaya. Ndo baba zetu, ndo kaka zetu, ndugu zetu hao. Yeah.
Nimependa hiyo.
Ndio.
Maana mwingine angeua sana hapa kwamba wanaume miayusho, unaelewa.
Mieyusho ni wote, wasichana wanaweza kuwa mieyusho, wanaume wanaweza kuwa mieyusho.
Safi sana. Miongoni mwa watu ambao wamekuja hapa bila makeup ni wewe, na unaonekana poa.
Ni ngumu sana mwanamke kwenda katika event kama hii kubwa bila kupaka makeup usoni. Huo ujasiri ambao uko nao kuja bila makeup na vitu kama hivyo, umeupataje na vitu kama hivyo? Of course umependeza.
Asante sana. Mi sio mtu wa makeup sana. Like, nikipaka makeup nakuwaga very uncomfortable sometimes. Unakuta huko sehemu labda kuna joto, umesweat, huwezi hata kuchukua tishu kujifuta ile vizuri. So mi napenda kuwa comfortable, so that's why.
Okay.
Na kujiamini uliko kusema wewe najiamini.
Okay.
Yeah.
Sawa, au baby face na kubeba.
Ah, baby face gani?
Au sio?
Eh,
Basi kwa mimi ni kuacha kupumzika.
asante sana.
Kazi njema.
Thank you.